Sasa mama zangu, mimi nataka nizungumze yale ambayo nilitumwa na Chama cha Mapinduzi kupitia ilani ya nini ya uchaguzi. Kwanza kabisa nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa viongozi wote wa dini. Viongozi wa dini hawa wamekuwa mstari wa mbele kunishauri pale ambapo mambo hayaendi, tunashauriana, lakini kunihusisha yale mengine ambayo yanakwenda kwenye jamii. Na mimi nimekuwa mwepesi wa kuwasikiliza viongozi wa dini. Oye! Najua wako pale nje kwa ajili ya kupata maji, lakini nishukuru sana idara. Nianze na UVCCM. UVCCM oye! UVCCM hawa, mwenyekiti, kila jambo linalotokea, tulikuwa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, UVCCM tulikuwa tunakimbia nao kuomba kura. Kweli si kweli? Pongezi kwenu. Lakini mbali na UVCCM kuna umoja wa mama, wa wamama, wamama oye! UWT moto moto. Wamama hawa wepesi wa kupiga magoti, wanaomba kura, jamani, chagueni Chama cha Mapinduzi, na magoti juu, tuwapigie makofi mengi. Basi mimi nawapenda wamama, niseme hivyo, nawapenda sana wamama. Si kwa vile na mimi nilizaliwa na mama yetu, nawapenda sana wamama. Tuendelee na moyo huo huo, mnafanya vizuri sana. Lakini kuna idara ya wazazi, uchungu wa mwana hasa nani? Kumbe sio baba. Ndugu zangu, hawa wazazi ninawashukuru sana kwa nafasi yao, kipekee sana niwashukuru. Hawa wazazi wameshakuwa na event zao, kila event zao zinapotokea wananiita, wananiweka mbele, hebu kaa hapa mbele, wananiombea na kula. Niwashukuru sana wazazi, hebu tuwapige makofi mengi ya wazazi. Lakini sana niseme Chama cha Mapinduzi, nina katibu rafiki yangu kipenzi sana, katibu aka Joyce. Hebu simama baba, watu wakuone. Katibu huyu anaingia kwenye idara zote. Ukienda kwa vijana unamkuta yupo ni mjumbe, ukienda kwa mama unamkuta yupo ni mjumbe, ukimkuta kwenye chama ndio mkurugenzi wa uchaguzi. Kaa tu sasa katibu, nikushukuru kwa kweli, nampenda kule kutoka moyoni. Katibu anafanya mambo mazuri katika chama chetu. Asante sana katibu, mimi niko pamoja na wewe. Lakini nimshukuru sana mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, nikushukuru sana. Nitaje nisitaje? Mwenezi sasa ni mzee wa kunyosha, mzee wa mapito. Ukimwambia kwamba hapa pamepita, yeye ni mkuu, ni mzee wa lula. Nampenda sana mwenezi. Mwenezi, asante sana baba, Mwenyezi Mungu azidi kukubariki. Niseme neno kwamba tunaanzia huku kwetu tuliko, si ndivyo? Nafasi zinaenda kutokea tena na 20 na ngapi? Na 7. Ndugu zangu, chukueni na za wilaya, kesho na kesho kutwa tunapitia kwenu hao hao. Pia uongozi ni huu mnaofanya ni mzuri na ni wa kupendeza na kutukuka. Asanteni sana. Niseme nisiseme? Yupo mama yangu mwenyekiti wa kata. Yeye anapenda kila kitu, hata mkikaa kwenye kikao mpaka kiishe, mpaka kiishe. Kama kuna kitu kimepita, yani mpaka kiishe. Haijalishi saa 2, lakini mpaka kiishe. Lakini uongozi huu umetusaidia pakubwa sana. Wakati mimi naingia madarakani kulikuwa na changamoto. Ukifika kule wilayani unakuta barua za maonyo za mashtaka 6, wengine mpaka 8 zimepelekwa kule wilayani, migogoro. Leo hakuna barua hata moja. Hebu tujipigie makofi. Mpaka najiuliza, hivi watu wamebadilika au ni nini kimetokea? Hakuna barua hata moja tangu tulipomaliza uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Hakuna barua ya wenyeviti wangu, hakuna barua ya viongozi wangu, hakuna barua ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwamba kuna mgogoro.
Inawezekana nikafikiri kwamba huu uongozi uko imara, unatatua matatizo yetu hapa kwenye nini? Kwenye kata. Tujifunzeni hivyo hivyo. Lakini niwashukuru sana viongozi wa matawi. Viongozi wa matawi oye! Hebu simameni tu niwaone na Mungu awaone. Viongozi wa matawi. Mimi ninasifiwa kwa mengi sana, lakini mimi niseme kwamba ni hawa ni wazuri sana, wanafanya kazi vizuri, ndio maana tumefanya vizuri. Tukifika kwenye hoja mle ukitukuta utafikiri sio wa chama kimoja. Hii hamna, mpaka tupate wazo zuri ambalo litawasaidia wananchi wa Ibinzamata. Wapigieni makofi mengi sana watu. Kwa kweli mimi naendelea kuwaombea kwenye viti, hata uchaguzi mwingine ikiwapendeza wanachama hawa, hebu tuendelee na hawa kwa sababu wanafanya kazi vizuri. Mimi ukinihesabu naye lingana naye miaka si nani, hata Kayani nayo Kayani naona nizidi kidogo, lakini wale wengine wakubwa wote. Lakini nikisema jamani tunaenda site, wote wanakwenda site hawa. Sasa ni wapi nitapata watu wanyenyekevu, wenye kujituma, wenye kukipenda chama? Maana yake mlivyochagua mlifanya vyema. Jipigeni makofi mengi sana. Hata sikupata shida wakati tunaomba kula, tukasema jamani, hebu hawa hawa mwapitishe, mmewapitisha kwa kula nyingi za kutosha. CCM oye! Assessment ya uchaguzi wa serikali za mitaa, Ibinzamata tumeongoza, ndiyo kata pekee ambayo tulipata kula nyingi za kutosha. Kama mnakumbuka, walikuwa wanapata labda 12, wanapata 20, na kule kwingine hatukupata hata hapana, tukashinda kwa kishindo. Tuna ushindi wa ujumla wa asilimia 99.1. Niseme nisiseme? Tunaenda sasa kwenye udiwani, ubunge na nani? Mnataka tupate ngapi? Hebu semeni wenyewe. Awamu hii tunataka nini? 100. Hebu halmashauri kuu nyosha mikono. 100 tunazipata? Piga makofi mengi. Ahadi ya mkutano mkuu. Mkutano mkuu umeshaahidi tunapata kula asilimia ngapi? 100. Kwa hiyo twendeni tukaitafuta ile 100. Mama Samia Suluhu Hassan, mama huyu kipenzi cha Watanzania, kwa bidii kubwa anayoifanya, kwa kutupenda sana, mama huyu lilipoungua bweni la wasichana hapa Buhangija, mama alileta milioni 190. Tumpigie makofi. Milioni hizi ndizo zimejenga bweni hilo hapo mnaliona, liko nyuma hapa, na lingine liko hapa mbele. Tumejenga kwa ajili ya milioni 190 ambazo zililetwa na nani? Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini mama huyu kwa upendo wake, mimi wakati nashika madaraka kwenye kuongoza hii kata, nilikuwa na waza sasa wanafunzi wanaenda kusoma kwenye miti. Shule yetu ya Ibinzamata Sekondari ilikuwa sasa inaelekea kwenda kupokea wale wanafunzi wa Magufuli, si ndivyo? Tuliamini kabisa watasoma kwenye viti, nimewaacha, hebu kaeni mpumzike. Unaona? Tuliwaza kabisa watasoma chini ya mti. Lakini jambo lililofanyika, Mama Samia Suluhu Hassan akatuletea milioni 200. Piga makofi mengi kwa mama. Lakini tulikuwa na chuo cha FDC. FDC mama wa watu akaleta milioni 650. Tumpigie makofi mengi. Baada ya kuleta zile, tukawa tumejenga majengo, nadhani mwenyekiti wa mtaa ulikuwa mjumbe wa kamati. Baada ya hapo tena bado akasema haijatosha, akaleta milioni 150. Sasa jamani, sisi tunamlipa nini? Tunamlipa nini Mama Samia? Tunamlipa kula.
Tosha. Sasa tunataka kula za Mama Samia zimwagikie. Hebu wangapi tunampigia mama huyu kula nyingi? Mama Samia! Mama Samia! Kwa hiyo miaka 5 ya Mama Samia, kwa kusoma shule zetu hizi za leo, Shinyanga mjini hatuna shule ya wasichana. Mama akaleta mabilioni ya fedha. Ile shule ni ya mfano. Ukifika kule Butembo ukaona, unasema kweli huyu mama ana uchungu na Wanashinyanga. Kwa hiyo huyu mama anafanya vitu vingi. Mheshimiwa mbunge ndio wa kwanza kwenda kuziomba nini? Fedha. Fedha hizo zimetoka kwenye mikoa 8 tu nchi nzima. Lakini tuna jemedari Patrobas Katambi akasema hapana, nileteeni na Shinyanga, na Shinyanga tukapata. Tumpigie makofi mengi sana. Bado kwenye maendeleo hayo hayo tukaanza sasa tufanye nini? Iweje? Tukaanza kupambana na kurekebisha mambo. Wakati naingia madarakani nilikabidhiwa ilani ya uchaguzi ya 2020. Hii hapa. Nikasema nitaenda kuisimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha ninaleta maendeleo kwenye kata yetu, na nimeisimamia kweli kweli kwa asilimia nyingi. Na nimeisimamia kwa sababu jamani, na macho na yenyewe huwa ninayo. Wakileta zile viokio wakisema umeme, na mimi nasema kule Buhangija hamna umeme. Mmeuona umekuja, si ndivyo? Wakisema maji, na mimi nasema maji. Kule Buhangija hakuna maji, tunaleta maji. Wakisema madarasa, na mimi nasema tunaleta madarasa. Wakisema madaraja, na mimi nasema tunaleta nini? Madaraja. Mpaka sasa hivi kata yetu tumeshaiunganisha na kata zingine zote, hatuna mashaka. Anayetaka kwenda Masekeo apite hapa aende wapi? Anayeenda Kitangiri apite madaraja yanapitika aende Kitangiri. Anayekwenda Kizumbi kuna barabara ya lami atakwenda Kizumbi. Anayeenda mjini kuna barabara ya lami ataenda wapi? Mjini. Lakini wakati miradi ya masoko inatoka, kila kata ilikuwa inahitaji kupata hii miradi ya masoko. Uwezo ule wa kujenga hoja kwamba Ibinzamata hii, Ibinzamata hii, tukapata soko la kisasa milioni 718 mpaka sasa hivi, ambazo zilikuwa ndoto kuzipata. Wakati naingia madarakani, hili eneo la Buhangija kila mmoja alikuwa anapita kwenye mji wa mwingine ndipo atokee kufika nyumbani kwake. Leo tumefungua barabara zote. Nikushukuru mwenyekiti wa mtaa, alining'inia huyu baba kwenye gireda mpaka barabara kuhakikisha zote zimepitika, na wajumbe wake wa serikali za mitaa, asanteni sana.